Moto uliozuka majira ya saa 2 usiku katika soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam, maarufu kama eneo la Shimoni, kwa asilimia kubwa umedhibitiwa na vikosi vya zimamoto na uokoaji wakiwa wanashirikiana na jeshi la polisi. Imewachukua takriban saa 8 kuhangaika kuudhibiti moto huu ambao umeteketeza mali za wafanyabiashara waliokuwa wanategemea kupata ugali wao katika eneo hili. Kwa ufupi, ni maisha yao yamebadilika kutokana na moto huo uliozuka. Huu ni muonekano wa juu wa soko kuu la Kariakoo lililoteketea kwa moto. Moshi bado unafuka. Zimamoto wanaendelea juhudi za kuhakikisha hali inakuwa shwari. Tazama muonekano wa juu wa eneo hili la Kariakoo ambapo moto umezuka usiku wa leo. Tazama kushoto, tazama kulia, tazama juu ya paa ambalo watu walikuwa wanahofia lisije likaanguka. Tazama maduka yalivyoteketea kwa moto. Moto uliozuka majira ya saa 2 usiku katika soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam, maarufu kama Shimoni. Shwari kwema.
Ana anaondoka sasa, anaondoka. Sasa jamaa wanataka niwape kamera wa steam, ila alikuwa na copy wa steam.
Yaani mpenga rai.
Eh. Sisi nikachukua kamera ambayo sizoea.
Watu wasisogee huku. Ni kikubwa. Alafu mwangalie magari hayo jinsi ya kuruhusu.
Pita mtu yote kuingia humu ndani.